A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa inapatikana Tanzania.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Edward Mpogoro, mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini hapa leo ukimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Nasib Abdul, mkurugenzi wa Wasafi Group, hakika umeonyesha njia kubwa sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Rafael Maganga, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Private Sector Foundation. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wangu Nyaisa anaonisaidia katika taasisi ya BRELA. Hongera sana kwa kazi hii nzuri. Ndugu yangu Daktari Mapana, umepewa maua yako mengi sana hapa. Viongozi wote, wakuu wa taasisi wa Tanzania, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye jioni hii ya leo ametukutanisha Watanzania wa kada mbalimbali ambao katika jambo hili kubwa la iftari. Naomba nimshukuru sana ndugu yangu Nasib Abdul. Jana alinipigia simu akiniomba katika muda huu nije kuungana nanyi, na mimi nilikuwa na ratiba zingine muhimu za kitaifa, lakini nikamwambia ofisi yangu haina short notice, nitakuja, tutaungana pamoja katika tukio hili. Nikushukuru sana ndugu yangu Nasib Abdul. Naomba nishukuru management ya Wasafi kwanza kwa kazi kubwa wanayofanya katika mambo mbalimbali ya uwekezaji. Leo hii licha ya iftari, lakini mmetupa surprise mpya. Hawa wote waliokuja hapa walijua tu kwamba ni iftari, baadaye hapa tunasoma dua, tumemaliza, tunaondoka. Lakini kubwa zaidi umeitendea haki hafla hii ya kusema kwamba inakuwa na iftari, then unaweka package nyingine mpya yenye maslahi mapana ya taifa letu hili, ambalo na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara ninamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika leo hii mmeikonga nyoyo yangu sana, hongereni sana sana. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake na upendo wake kwa taifa letu hili, ambaye amefungua fursa kwa vijana na watu wa rika mbalimbali katika upande wa uwekezaji. Nchi yetu sasa imefunguka. Sisi tuliopata fursa ya kuwa na Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali, heshima ya taifa letu ni kubwa sana. Ukienda nchi mbalimbali unaona jinsi gani Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoweka katika standard ya hali ya juu sana. Na hili naona nikushukuru sana ndugu yangu Nasib Abdul kuona hiyo juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kazi zako, ukaona ni vyema sasa ukaunga mkono, licha ya kufanya mambo mengi ya uwekezaji, ukaona huje na hili, lakini kubwa linawagusa kina mama, utengenezaji wa sabuni nzuri zenye muonekano mzuri, lakini kwa mujibu wa taarifa ni sabuni nzuri sana. Hongera sana ndugu yangu. Hii ni mfano wa kuigwa vijana mbalimbali wa Kitanzania katika ulimwengu wa sasa, tukifahamu fursa za ajira ni changamoto, na sio taifa la Tanzania, ni dunia nzima. Vijana wanaomaliza katika ngazi mbalimbali si rahisi wote kuajiriwa na serikali. Ndio maana serikali inatengeneza mazingira rafiki kuhakikisha vijana wanapata ajira katika sehemu ya biashara, viwanda, kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Hili Nasibu Abdul, umefanya jambo kubwa sana, na inapaswa vijana wengi waige mfano wako katika upande wa uwekezaji, na hili niwachagize hasa wanamuziki, kwa sababu tunafahamu sekta yenu baada ya muda ina exist, baada ya muda fulani alafu kuna kuwa na changamoto kubwa. Kipindi tunapopata fedha tufanye tafakari kubwa ya kufanya investment ambayo itasaidia hata baada ya shughuli zenu za sasa zikishakoma, muwe na jambo lingine endelevu kwa ajili ya familia, lakini kwa maslahi mapana ya taifa. Hongera sana ndugu yangu. Na hili naomba nipeleke ujumbe kwa vijana. Mara nyingi sana, wakati mwingine sio wote, lakini ni wachache. Inawezekana mtu akienda hatua mbali, baada ya vijana kusaidiana kusonga mbele, wengine ndio tumekuwa mstari wa mbele, inawezekana sasa kurudishana nyuma. Hatuwezi kujenga taifa lililokuwa bora kiasi hicho. Imani yangu Watanzania, na hasa upande wa vijana kwa sasa tunavyoshirikiana vizuri, tupeane moyo, tusaidiane, tusonge mbele. Lakini tulichokiona hapa ni jambo moja. Tuna changamoto wakati mwingine, hasa swala zima la kupenda vya kwetu. Na hili huwa mara nyingi nimelizungumza mara zote. Nchi yetu sasa hivi tuna fursa kubwa ya uwekezaji ambayo ina kila sababu ya kujivunia vya kwetu. Importation ya bidhaa wakati mwingine tunatumia fedha ya kigeni kwa kiwango kikubwa sana. Tunautikisa uchumi. Pale tunapokuwa na bidhaa za ndani zimezalishwa zenye ubora, tuna kila sababu za kuziunga mkono. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania kwanza tupende vya kwetu. Hivi vya kwetu kwa sababu vitatengeneza ajira kwa vijana wanaofanya. Leo hii Wasafi Soap, na imani kuna vijana wameajiriwa. Endapo tusiponunua bidhaa zetu, tunaleta changamoto kubwa. Leo hii nilikuwa na mkutano na watu wenye viwanda Tanzania. Niliwaeleza umuhimu wa kupenda kwa vyetu na kuwapa data katika maeneo mbalimbali. Kama Watanzania tutajivunia na vya kwetu, tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, na hasa tuunge mkono product hizi zinazozalishwa na vijana wa Kitanzania ambao wamejitoa. Sio jambo rahisi, lakini ameamua kusacrifice kuhakikisha wana invest resources kuhakikisha kwamba tunatengeneza products za kwetu. Nasibu nikupongeze sana. Na mimi ile sabuni leo naibeba. Ulisema ya kufulia na kuoshea vyombo, mimi nitaenda kuogea. Piga makofi tafadhali. Ndio raha hiyo. Na kina mama ni waombe, na ikiwezekana Nasibu ongeza jambo lingine. Hapa tuna sabuni hizi za miche, lakini kina mama hawa wanafua, wanaosha vyombo, lakini wanadeki. Ikiwezekana wataalamu waongeze package nyingine, wapate madumu ya lita 5 ya kufagia floor tiles zetu zitakate vizuri. Una scale up program ya, na mimi naomba niwaambie, mimi nitakuwa mteja wenu mkubwa sana sana sana. Kubwa zaidi, tuunge mkono mambo haya mazuri. Hakika mimi najivunia kipindi hichi Daktari Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana katika wizara hii ya viwanda na biashara. Najivunia nikiona vijana wenzangu wamepeleka mstari wa mbele katika upande wa uwekezaji. Na tuna kila sababu kutumia hii fursa vizuri kwa kipindi cha sasa ambacho milango imefunguliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka misingi mizuri ya kimaendeleo na hasa ya kiuwekezaji. Kubwa zaidi nikifahamu leo sio usiku wa kutoa hotuba ndefu, lakini tukifahamu ni kwamba nchi yetu inasonga mbele, ni waombe baada ya hii iftari, lakini tumefanya uzinduzi, ni waombe jambo moja, jambo la amani ya nchi yetu, jambo la amani ya nchi yetu, amani ya nchi yetu. Niwaombe sana katika hili kwa sababu ya msingi nawaeleza. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, taifa lolote haliwezi kusimama likafanya viwanda kama hivi na kufanya biashara kama amani itatikisika katika taifa hilo. Nchi mbalimbali ambazo mwanzo zilikuwa na ustawi mzuri wa kimaendeleo, lakini kwa kukosa amani nchi hizo zimetetereka, wafanyabiashara wamefilisika, wamekuwa madhalili. Kwa hiyo niwaombe, na hasa katika mwaka huu mwaka 2025 tunafahamu tuna jambo letu itapofika mwezi wa 10, inshallah Mungu akijalia. Niwaombe wa Tanzania, jambo la kwanza tulinde amani na usalama. Amani ni sisi, mikono yetu na kauli zetu. Tusikubali hata siku moja mtu kwa makusudi tu anataka kutikisa amani, tusikubali hata siku moja. Tuwe mabalozi wa kutunza amani. Leo hii hapa kuna wasanii hapa wengi. Kama amani hakuna, hakuna mziki wowote utauchezwa. Kama amani hakuna, hakuna uwekezaji wowote utaofanyika. Amani ndio jambo la msingi. Ukiona mtu anazungumza neno la kuhatarisha amani, muone huruma, alafu muombee, alafu mkanye. Asifanye hivyo kwa sababu atalitikisa taifa letu. Ndugu zangu, leo ni usiku, lakini mwisho kabisa, si kwa umuhimu, Niwaombe sana tuendelee kumwombea sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu ambaye mwenye maono kulipeleka taifa letu hili mbele. Tumuombee na tuombee taifa yetu, kwa sababu sio wote wanaotamani kwamba tuendelee kuwa na utulivu kama huu tuliokuwa nao, na sio wote wanaotamani mafanikio makubwa tuliokuwa nayo leo hii, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Sio wote wanaotamani. Sio wote wanaotamani leo hii kuona nchi hii ilikuwa ikipata shida kubwa katika swala zima la sekta mbalimbali, ambayo mfano sekta ya umeme, uzalishaji wetu ulikuwa megawati 1900 karibu na 60. Leo hii tunaenda katika megawati 3440, ambao mwisho wa mwaka huu tutafika mpaka megawati 4000. Sio wote wanaotamani hali hiyo ya utulivu iendelee, na sio wote wanaotamani leo hii apite jiji kama la Dar es Salaam anaona barabara za mwendo kasi zinatengeneza miundombinu, nchi inafukuliwa. Sio wote. Wengine watataka mambo haya yaharibike, wengine wana nia mbaya wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sio wote wakaona kwamba Tanzania inafanya investment ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 10 US dollar, ujenzi wa SGR kuconnect bandari ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bandari, ambalo hizi sasa itasaidia Rwanda, Burundi na DRC Congo, wafanya biashara wakaweza kusafirisha biashara. Sio wote wanaotamani. Kubwa zaidi, tusimame katika msingi wa kulinda amani yetu. Mimi leo ndugu zangu nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Unajua mwanasiasa anataka mambo yake mawili, jambo la kwanza. Na leo hapo umeniongezea jambo la tatu. Anataka iftari kama hivi, tumeshukuru sana. Umetukaribisha, asante sana. Lakini mwanasiasa anataka mambo makubwa mawili. Watu wawepo kama hivi, alafu wapige makofi. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Kubwa zaidi naomba niwaambie, Mheshimiwa Rais commitment yake ni kuhakikisha Watanzania wanasonga mbele. Na wale wafanyabiashara na wawekezaji wote niwaambie, Wizara ya Viwanda na Biashara, zamani wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Nimeambiwa watu sasa hivi tumehamisha haja hiyo, mzigo mzito mpe Mzaramo Jafo kutoka Kisarawe. Piga makofi tafadhali. Niwahakikishie wale wenye changamoto mbalimbali, taasisi zangu zitahakikisha zinasonga mbele kuwasaidia wafanyabiashara na wawekezaji. Ndio maana leo tuna taasisi yetu ya BRELA inafanya registration ya makampuni na registration ya biashara. Niwaombe wenye changamoto tuonane, tusaidiane. Taasisi yetu ya TBS, wenye changamoto ya viwango ambao wanatoa elimu kushirikiana na taasisi ya SIDO yenye kulea viwanda vidogo, tuonane, tusaidiane. Ofisi yangu ina open door policy kuhakikisha kwamba kusaidia watu wanaotaka kufanya uwekezaji na biashara. Lengo kubwa nchi yetu isonge mbele. Baada ya machache sana siku ya leo, naomba nikushukuru tena ndugu yangu Nasib Abdul kwa heshima kubwa ulionipa kunialika, lakini kwa heshima kubwa ulioifanya ya kuhakikisha unaweka bidhaa nchini. La mwisho kabisa niwape habari moja ambayo tarehe 1 mwezi Mei, inshallah Mungu akijalia, tunaenda kuzindua mpango wa ujenzi wa viwanda 948 ambao lengo lake kubwa ni kuajiri watumishi takriban milioni 6.5, direct employment milioni 1,040,000 na indirect employment karibu milioni 1, milioni 6.5, milioni 5.5. Imani yetu kubwa katika hili ambalo tutatoa maelekezo sekta binafsi, serikali kazi yake itakuwa ni kuratibu kupitia mamlaka za serikali za mitaa. Ni waombe Watanzania wote wawekezaji tushirikiane katika jambo hilo. Baada ya uzinduzi wake tujenge nchi yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wabariki ndugu zangu wa Wasafi, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, asante sana Dr. Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara.